Umethibitisha kuwa haujapokea ahadi ya Rais William Ruto ya shilingi milioni 20 kama alivyoahidi siku ya Jumapili kwenye ibada ya kanisa hilo. Kwenye taarifa kwa wanahabari, katibu mkuu wa kanisa hilo Bwana Raphael Mweti amesema mgogoro unaoendelea baina ya kanisa na idara ya jeshi kuhusu umiliki wa jumla ya ekari 3 na shamba ulitatuliwa na kamati ya bunge iliyothibitisha kuwa kanisa linamiliki kipande hicho cha shamba.
Of Jesus Winner Ministry, Jesus Winner Ministry Church, a faith-based organization founded in the year 2000, makes this official statement to shed more light into the issues raised in the media in the last few days. Sometimes in the March 2018, Jesus Winner Ministry, through Jewel Complex Limited, developed interest in the parcel of land LR 23393, measuring approximately 3 acres, and to which it established that the same belonged to Kasarani Mall Limited, that is Uchumi Supermarket. Jewel Complex established contacts with the Uchumi Supermarket through its lawyers, Muchoki Kangata Njenga and the company advocate. Uchumi accepted the offer letter for the purchase of the land, and the sale agreement was made on the same. Jewel Complex paid deposit of 330 million to Kasarani Mall lawyers Hamilton, Harrison, and Matthews Advocate, HHM. The amount was financed by Equity Bank Limited for the reference iko hapo. Transfer documents were then executed. Government valuers were tasked to perform land valuation, and upon reaching the land, they found the military who denied them access.